Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumamosi majira ya saa 10 jioni ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, ambapo mchezo huu ni wa ligi kuu ya NBC raundi ya 29. Na habari njema ni kwamba ndani ya mchezo huu katika dimba la Sokoine, klabu ya soka ya Yanga itakwenda kukabidhiwa kombe lake mara baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC na kurudisha ile heshima ya mabingwa wa kihistoria, ambapo kwa upande Yanga Sports Club mpaka sasa wamefanikiwa kutoa kombe la ligi kuu Tanzania mara 28, na kwa upande mwingine hii ni mara baada ya kutoa kombe hili ndani ya msimu huu. Kuelekea katika mchezo huu, mara ya mwisho Yanga kukutana na Mbeya City basi ulikuwa ni mchezo wa duru ya mzunguko wa kwanza, ambapo mchezo huu uliweza kumalizika kwa timu hizo kutoshana sare ya 0-0 katika dimba la Mkapa. Na kuelekea katika mchezo huu mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga Sports Club ndio vinara na ni mabingwa wa machampion wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 28, Yanga wameshinda michezo 21, wamedraw michezo 7. Yanga haijapoteza mchezo hata mmoja. Yanga ana pointi 70 katika michezo yake 28. Kwa upande wa Mbeya City, wao wanakamata nafasi ya 9 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 28 sawa sawa na Yanga. Klabu ya soka ya Mbeya City imeshinda michezo 8, imedraw michezo 11 na kupoteza michezo 9. Mbeya City ana pointi 35 zinazomfanya kukamata nafasi ya 9 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali kwenda kukujuza mengi kuhusiana na mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Mbeya City, embu like video kisha nenda eneo la comment ka comment. Kama wewe ni mwanajangwani ka comment unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya Mbeya City, na unaifuatilia Yanga ukiwa mkoa gani, nchi gani? Yes, kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City kupitia kocha mkuu Mohamed El Nasreddine El Nabi katika press conference na waandishi wa habari ameweza kutujuza kuhusiana na taarifa mbaya ya orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mtanange huu wa kukata na shoka, ambao kwa upande mwingine Mbeya City wapo katika ile sehemu sio salama ya kushuka daraja. Kwa hiyo Mbeya City nao pia wanahitaji kupata ushindi. Kwa hiyo kupitia kocha ameweza kuthibitisha taarifa hizi kwamba Yanga itakwenda kuwakosa wachezaji wafuatao. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Eric Jora. Huyu ni golikipa namba 3 ndani ya kikosi cha Yanga. Kiwango chake kimeshindwa kumkosha kocha, kwa hiyo kwa upande mwingine bado ataendelea kuwekwa benchi. Na mchezaji mwingine ambaye atakosekana ni Djigui Diarra, the screen protector. Hii ni mara baada ya Aboutwalib Mshery kuonyesha kiwango safi. Kwa hiyo Djigui Diarra atakwenda kukosekana katika mchezo huu na Aboutwalib ndiye atakaye kwenda kuanza. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Balama Mapinduzi ambaye ana majeraha. Kwa hiyo majeraha haya bado yataendelea kumweka nje Balama Mapinduzi. Lakini kwa upande mwingine mchezaji mwingine wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu ni Yacouba Songne. Yacouba Songne hakika watu tunamjua kwamba alipata majeraha ya goti yameweza kumweka nje takriban msimu unakwenda kuisha sasa, bado ataendelea kukosekana katika mchezo huu licha ya kuanza mazoezi, lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki na vishindo vya uwanjani. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni team captain Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye aliumia akiwa katika national team, majukumu ya kutumikia timu ya taifa ya Tanzania. Basi Bakari Nondo Mwamnyeto ataendelea kukosekana kunako kikosi cha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya Mbeya City. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga ambao watakwenda kukosekana dhidi ya Mbeya City. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na orodha ya wachezaji wao kukosekana. Je, itaathiri matokeo ya Yanga? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.